Mara nyingine tena NMB imetoa fursa kwa wafanyabiashara 15 kutoka Tanzania nzima, kila pembe, ambao wamedhaminiwa kwa kiasi na NMB na wataelekea Uturuki kwa ajili ya kutembelea maonyesho ya biashara mbalimbali, trade fairs ziko za aina tofauti, kwa ajili ya kujifunza kama alivyosema Bwana Lema hapa, masuala muhimu kwa ajili ya biashara zao, na pia kutembelea viwanda na masoko. Tunatarajia leo jioni hao watachukua pipa, watakwea pipa, wataenda zao Uturuki. Mimi nilikwea na mimi mwezi wa Juni. Kwa hiyo sasa Bwana Lema yeye ashakwea pipa mara nyingi. Kwa hiyo wale wengine ambao hawajaenda safari za mbali itakuwa very good experience. Chukua pipa unaenda Istanbul, nchi ambayo iko kati ya mabara mawili, moja la Asia na lingine Europe, la Ulaya. Mimi nilivyoenda June na mimi ilikuwa mara ya kwanza kufika Uturuki. Unapita chini ya tunnel kutoka bara moja kwenda bara lingine. Kwa hiyo hapo bana, mkifika msikae bara moja, lazima muende bara la pili na mpite chini ya ile tunnel. Very interesting tunnel. Ina mambo mazuri ya kujifunza kwamba watu wameweza kufanya kazi ya kuchimba njia ya barabara chini ya bahari kuvuka eneo moja na kwenda eneo la pili. Kwa hiyo nawatakia safari njema yenye mafanikio, muende mkajifunze. Na huko wafanyabiashara mtakaa siku 9 mkijifunza mambo mbalimbali ambayo yataongeza biashara zenu.
Ila kikubwa kuhusu hii program ni kwamba ilianza mwaka 2019. Benki ya NMB ilianzisha utaratibu huu kwa kushirikiana na wateja kuwapeleka nchi ambazo tunadhani zina mwingiliano mkubwa katika kibiashara kati ya Tanzania. Labda mwaka 2019 kuna baadhi ya wateja ambao tuliwapeleka nchini China ambao walikuwa ni wateja 10. Kwa hiyo mwaka huu 2022 kuna wateja 15 ambao tunatarajia kwenda Uturuki na wanatarajia kusafiri leo usiku. Katika programu hii pia tumeshirikiana na wateja kwenye kuhakikisha kwamba tunafanikisha zoezi hili, na kikubwa sana ni kwamba wateja wanaenda kujifunza, lakini pia wanaenda kufahamu masoko mengine katika nchi ya Uturuki, kwamba wenzao labda wanafanyeje kwenye eneo. Kama wewe labda unazalisha labda tuseme vyakula vya kuku, ukienda kule kwenye eneo hilo unaweza ukapata wateja, au unaweza ukaamua labda kuiboresha vifaa ambavyo unatumia kwenye uzalishaji au kwenye kuchakacha kama ni bidhaa fulani.
Nchi yetu. Na inaamini NMB haijachukua watu tu hapa Dar es Salaam, itakuwa imechukua sehemu mbalimbali. Namna gani inavyojali watu wake kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya kitaifa, wote tunajumuika kuwa familia ya NMB Bank. Jambo kubwa ambalo nataka kulisema siku ya leo na kulielezea kwa wenzetu ni kwamba safari ambayo wamepata kwenda Uturuki ni safari muhimu sana kwa ajili ya biashara zao, lakini sio biashara zao tu, pamoja na familia zao, lakini pia na taifa kwa ujumla. Mimi ni miongoni mwa watu wachache ambao tulipata bahati mwaka 2009. Tunavyoongelea leo ni miaka mitatu ambayo tumeweza kupata hiyo nafasi ya kwenda pale China, nchi ambayo ina mwingiliano mkubwa sana na nchi yetu ya Tanzania, ambapo tulienda pale kujifunza vitu ambavyo vimeenda kutusaidia katika maisha yetu, lakini pia vimeenda kutusaidia katika kubadilisha mifumo ya biashara zetu, lakini pia kutuongezea marafiki, lakini pia kutuongezea network ya kimataifa, vitu ambavyo tulikuwa hatujafanya hapo awali kabla hatujapata fursa hii. Kwa fursa hii ambayo tumeipata sisi kupitia hiyo NMB mwaka 2019 imekuwa ni chachu sana, kwa sababu mpaka leo ninavyosema bwana MC, mpaka leo ninavyoongea sisi tumeshabadilika kibiashara, binafsi nimebadilika kibiashara, na mimi hata wenzangu watakuwa wamebadilika kibiashara. Saa hizi tumeshaanza kufanya mikataba mbalimbali kwa sababu ya ujasiri ule tulioupata kule China. Tunafanya mikataba mbalimbali na mataifa, mikataba mbalimbali ya kibiashara na mataifa mengine. Hivi leo ninavyoongea nilipata bahati pia ya kuwa sehemu ya kufanya biashara na wenzetu wa China ambao saa hizi tuko hapa Tanzania.
Tunazalisha betri ambazo kimsingi betri zinazalishwa hapa Tanzania kwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza ilikuwepo viwanda lakini vilisimama, lakini kwa leo Afrika Mashariki na Kati miongoni mwa kiwanda chetu bado kinazalisha betri na mimi ni sehemu ya mapartner. Yote ni kwa sababu ya manufaa ya benki ya NMB kutuwezesha kwenda kujifunza na hatimaye tunapata ujasiri wa kufanya mikataba na hatimaye kuwa partner katika nafasi kama hizo. Kitu ambacho kwa leo hii tayari tunasapoti Tanzania viwanda, tunasapoti ajira kwa Watanzania wenzetu. Mimi mwenyewe natoa ajira nyingi sana kwa ndugu zangu na familia na marafiki na Watanzania wengine. Kwa hiyo kupitia benki na safari ile naiona manufaa makubwa sana. Sio hivyo tu, nilipata fursa pia ya kubadilisha biashara, tukaboresha, tunatoa huduma ya elimu kwa sasa. Lakini yote haya ni kutokana na namna ambavyo benki imeweza kutuendelea kupatia fursa, na ile fursa tunavyozipata kwa sababu wako jirani yetu pia wanatuwezesha, wanafanya mambo makubwa. Nadhani mheshimiwa, ili msichoke sana, bado tunawahitaji sana kwa sababu biashara zetu zinastawi pale tunapokuwa mnakuwa jirani na sisi. Sasa wenzetu mmepata fursa ya kwenda Uturuki. Ndugu zetu kwenda Uturuki ni kwamba hawajakosea benki. Yawezekana mtajiuliza kwa nini mmekuwa nyinyi, na kwa nini bado wengine watauliza kwa nini mmekuwa nyinyi kati ya Watanzania na wateja wengi wa NMB Benki. Hata sisi tuliulizwa kwa nini mmekuwa 10 katika Tanzania nzima, mnatoa nini benki, mmewapa nini? Lakini 9 10 ni kwamba benki sio kwamba tunafaa sana, tulifaa sana, isipokuwa tulikuwa kwa niaba ya wenzetu wote ambao wanafanya kazi na benki, na nyinyi mko kwa niaba ya Watanzania wote ambao wanafanya biashara na benki yetu ya NMB Benki. Kwa hiyo kwenda kule tunaamini mtaenda kuwa mabalozi wa NMB Benki, mtaenda kujifunza, mtaenda kuona vitu vingi sana ambavyo vitaenda kuwabadilisha katika shughuli zenu za kibiashara. Lengo tunaamini kwamba mkishafika kule mtapata fursa ya kutembelea viwanda, mtatembelea makampuni, mtaona kama tulivyoona sisi, na hatimaye mtakavyorudi muwe barua kwa wale wenzetu ambao hawajapata fursa ya kwenda. Na ndio maana leo na sisi tumekuwa barua kwa wenzetu ambao hawakwenda kile kipindi na hatimaye wanapata fursa. Na sio hivyo tu, kuna wengine mpaka leo tunaendelea kufanya kazi ya NMB, kuwaleta waje wakope NMB, waje wafanye biashara na NMB, kwa sababu tunajua manufaa yale ambayo tunayapata NMB. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba safari ya leo itaenda kuwa chachu na itaenda kuwa manufaa kwenye kubadilisha biashara zenu, mtaongeza network na mambo mengine, na ujasiri pia mtaenda kuupata, kwa sababu mkienda kule mmeshaenda kwenye biashara za kimataifa ambazo wengine saizi tayari mnazifanya na wengine bado hamjawahi kuzifanya, lakini mkifika pale hutabaki bila kitu, utapata kitu. Zaidi ya yote, mimi binafsi kama mdau wa NMB Benki, kwa kweli naishukuru sana benki kwa kuendelea kuwa na ubunifu. Hili ni jambo kubwa sana ambalo mnalifanya, napongeza sana. Hata sisi tunapopita huko mitaani kuisemea benki, tunapita kifua mbele kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaonekana, ambavyo kile ambacho mnakipata mnarejesha kwetu. Hii elimu tunaenda kuipata sisi, sio ya benki tena, isipokuwa ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo ile faida mnayoipata mnavyorejesha kwetu kwa njia hii, sisi tunapita kifua mbele, iwe msibani, iwe kanisani, iwe sokoni, tunasema benki ya NMB inafanya mambo.
Kwa heshima nimechaguliwa kuweza kuwawakilisha wenzangu kuweza kuongea machache kwa ajili ya safari yetu iliyoko mbele yetu. Cha kwanza tumshukuru Mungu aliyetuwezesha kuifika siku ya leo, aliyetuamsha katikati ya usingizi tuliokuwa tumelala, lakini aliyetukutanisha pia na benki hii ili tuweze kufanya safari ambayo iko mbele yetu. Limekuwa ni jambo la mchakato ambalo limepitia muda mrefu toka tulivyoanza maandalizi na mpaka leo. Tumetoka sehemu ya nchi, kanda ya Ziwa, Kaskazini, Dar es Salaam, Zanzibar, kila mahali mmechagua kwa jinsi ambavyo vigezo na masharti vilizingatiwa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu katikati ya hilo kuwa sisi tumekuwa sehemu ya wale ambao wameonekana tunafaa kwenda kwenye hiyo safari. Sio kuwa tuko bora sana, labda maisha yanategemea pia bahati.